Madinidotcom.
Si mle mle.
Picha linaanza.
Oh yes, picha linaanza na tuko sehemu ya pili tukitazama historia ya pesa na dola ya Marekani ambayo inatawala uchumi wa dunia, ambayo inaamua bei ya kitunguu na bei ya chochote unachonunua kila siku na bei ya maisha yetu kiujumla, na sometimes hali ya nchi zetu kiujumla na siasa zake, na sometimes inaamua amani pia tulionayo kwenye sehemu mbalimbali duniani, na yote hii ni pesa, jambo ambalo halikuwepo kabla, lakini lililetwa na mahitaji ya binadamu na likapitia fomu mbalimbali. Na sasa hivi tunaelekea wapi kwenye hatma ya pesa? Tulishafikia sasa pale kwenye pesa ya makaratasi. Picha linaanza na technically linaendelea na yule yule mkali wa hizi kazi, Raz Mtamaduni.
Haiwezekani benki iwepo inasema ina dola milioni bilioni 6 reserve. Ni reserve ziko pale zimekaa tu, tunaziangalia ni dola, tunazigusagusa. Why? Tununue hiyo dhahabu kwanza, tukiiweka katika benki yetu ni kama umeweka dola. Kwanza dhahabu, hata dola ikishuka bei, dhahabu ipo kwa sababu inauzika mahali popote na kila mmoja anahitaji dhahabu.
Nikawakuta watu wa Hong Kong, Japan, Asia, watu wananunua madhahabu. Wananunua dhahabu. Na hawa watu kwa sababu ya walivyo, sio kwamba wananunua dhahabu wanapeleka benki. Badala ya kuhifadhi pesa dola, wanapeleka dhahabu. Nikauliza kwa nini wanasema dhahabu ni pesa? Anasema unaona dola hili ni karatasi limekuwa printed na mashine. Pound ni karatasi imeprintiwa na mashine. Na yeni ni karatasi imeprintiwa na mashine. Siku akisema tu kuanzia leo dola sio pesa, unakuwa na makaratasi yako.
Picha lilianza hivi. Serikali zilianza kutoa karatasi maalum ziliitwa paper money, ambazo hazikuwa na dhahabu ndani yake wala madini yoyote ya thamani, lakini ziliahidi kuwa zinaweza kubadilishwa kwa dhahabu popote. Yaani unapeleka fungu la dhahabu au zile coins za dhahabu na silver bank, wanakuhifadhia kwa ajili ya usalama. Kisha unapewa vocha ya karatasi ambayo ni kama uthibitisho wa kiasi cha dhahabu ulionayo benki. Sijui umenielewa? Mfano, umepeleka kilo 10 za pesa za dhahabu au dhahabu yenyewe kwa benki, unapewa vocha, kwa sasa tunaziita noti 10, na kila moja inawakilisha kilo au gramu moja ya dhahabu ulionayo benki. Na yoyote utakayempa hiyo karatasi atakuwa na imani kwamba una dhahabu kiasi hicho benki. Na kweli ukipeleka hiyo noti benki kuu unapewa dhahabu kiasi hicho kwenda kuitumia kwa biashara sehemu nyingine ambazo labda noti hiyo haipokelewi. Zaidi ya yote ni salama na unaweza kuwa nazo nyingi bila shida ya kuhifadhi. Kwa hiyo kila unayempa ile karatasi, maana yake umempa umiliki wa zile dhahabu halisi zilizopo benki. Mfumo huu uliitwa
Gold Standard
na uliendelea hadi karne ya 20. Hata dola, pound au yeni na kadhalika zilikuwa na thamani ya dhahabu halisi iliyopo sehemu kwenye hazina kuu. Mpaka hapa pesa ilikuwa ni kitu halisi. Picha likaanza karne ya 20. Ninaposema karne ya 20 means mwaka 1901 hadi 2000. Na ukisikia tu stories zinaanza na mwaka 1900 ujue kuna historia unapewa ya kilivyoumana. Miaka hii dunia ilipitia majanga na vita nyingi, zikiwemo vita zote mbili za dunia ambazo tumekuelezea episodi zetu za nyuma. Sasa baada ya vita kuu ya pili ya dunia kumalizika mwaka 1945, nchi nyingi hasa za Ulaya zilikuwa zimeharibika, viwanda vimebomolewa, uchumi umesambaratika, watu wamekufa, wengine walikuja huku Tanzania tuliowapokea. Utakumbuka tulikuletea stori ya wakimbizi wazungu kutoka Poland, waliishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Arusha miaka kibao, wakisubiri vita iishe kwao. Nchi zao zilikuwa choka mbaya, hazina dhahabu wala fedha, ila Marekani wao hawakupigana kwenye ardhi yao. Kwa hiyo viwanda vyao vilikuwa vinatengeneza silaha, dawa, magari, chakula, basically vitu vyote kwa ajili ya ile vita. Halafu wakawa wanaviuza kwa Ulaya na nchi nyingine. So wakati wengi wanalala kwenye magofu, Marekani wao walikuwa wamejaa vibunda vya dolari na bidhaa, na importantly walikuwa wamekusanya dhahabu nyingi sana kwa kuuza bidhaa. Ilifika mahali mataifa mengine badala ya kulipa kwa dhahabu wakalipa kwa ahadi ya karatasi, yani noti za dola. Kivipi? Wakati wa vita biashara ilifanyika hivi. Mfano, Ulaya na mataifa mengine mnaenda kwa Marekani na kusema tuna dhahabu kiasi hiki, tunahitaji kununua magari, silaha na mitambo kwenye viwanda vyako. Hapo unaongea na serikali ndo wenye dhahabu na wanahifadhi dhahabu na kubadilisha kwa vocha zinazoitwa USD. Kwa hiyo Marekani baada ya kupokea mzigo wa gold anaanza kuprinti dola kulingana na dhahabu aliyopokea. Sasa hapa ndo tuelewane vizuri. Nilikwambia kila dola moja ilikuwa na thamani ya kiasi fulani cha dhahabu. Mfano, tuseme una dhahabu ya thamani ya dola 1 milioni. Unawapa USA, then wana print voucher ama dola milioni 1 tu. Wanakupatia kibunda, kisha unaenda kununua silaha, magari au unachokitaka kwenye makampuni yao. Maana yake Marekani huruhusiwi kuprinti pesa kama hakuna dhahabu iliyoingia, kwa sababu hizi pesa hazikuwa na thamani yoyote halisi. Lengo la hizi noti nimekuambia ni ili kampuni iliyozipokea ikizipeleka hazina kuu wanapewa dhahabu yao anytime. So kwenye mfumo wa gold standard, dola ilikuwa kama vocha ya dhahabu. Bila shaka wazee wenzangu wa miaka ya 2000 kurudi nyuma mtakumbuka vocha za simu ziliitwa dola. Kwa hiyo ukienda nayo benki ya Marekani unapewa dhahabu halisi ambayo unaweza kwenda kuitumia kununua bidhaa kwenye taifa jingine ambalo halitumii dola ya Marekani. Kwa hiyo kila noti uliyoiona mtaani ilikuwa inawakilisha kiwango halisi cha dhahabu kilichopo benki au tuseme hazina kuu ya taifa.
Picha linaanza.
Bwana, huu uhondo unawajia hivi punde.
I think what madini.com has managed to capture, the stories are very captivating. Sijui kwa Kiswahili nisemaje. Haiboi, hata kama ni kitu kizito, unakuwa interested kuendelea kusikiliza.
Kiuhalisia hakuna aliyekuwa anarudi benki kudai dhahabu halisi kwa sababu mahitaji ya watu yalikuwa bidhaa. So hizi karatasi aka vocha za dhahabu aka noti zikawa zinahama kutoka mkono mmoja kwenda mkono mwingine, biashara hii kwenda hii. Ulaya ilijikuta dhahabu nyingi wamepeleka USA na wamebaki na karatasi zile, wakiamini tukiwa hoi kiuchumi tutarudisha hizi noti tupate dhahabu yetu. Ndio hilo nasikiaga hazina ya pesa za kigeni. Kifupi, mataifa ya dunia yalikuwa yanamwamini sana USA. Kila mtu alijua ukipewa dola ya Marekani basi ndani yake kuna mgongo wa dhahabu, kwa sababu ndipo zilienda dhahabu nyingi za Ulaya na Asia wakati wa vita za dunia. Ilikuwa ni ahadi ya kweli, ukiniletea dola zako nitakupa dhahabu. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, baada ya vita kumalizika 1945, nchi nyingi zilikuwa zimefilisika, zingine zimebomolewa, sarafu zao haziaminiki. Hakuna aliyekuwa na imani tena na pesa ya mwingine, kwa sababu akiba ya dhahabu unajua walishaitumia vitani. Kwa hiyo pesa zao hazina thamani halisi. Kila nchi ilikuwa imedata, biashara haieleweki, watu hawajui watatumia pesa gani duniani. Sasa mataifa makubwa wakakutana kule Bretton Woods, New Hampshire ya Marekani mwaka 1944, yani mwaka mmoja kabla ya vita kuisha kabisa. Wakaambiana, waunie, tukiendelea hivi hatutoboi, tufunge huu mchezo wa pesa za ovyo, tuwe na mfumo mmoja wa kudhibiti uchumi wa dunia na jinsi ya kufanya biashara. Wakakubaliana, badala ya kila nchi kuwa na pesa yake na dhahabu yake, tumwamini USA kwa kuwa na dhahabu nyingi, tuwe tunatumia pesa yake ambayo kwa sasa ana dhahabu nyingi. Kifupi, walikubaliana mambo matatu. Kwanza, dola ya Marekani iwe ndiyo kiranja mkuu wa pesa zote duniani. Pili, sarafu za nchi nyingine washirika zibandikwe kwenye dola, yaani thamani ya pesa yako inapimwa ukubwa au udogo wake kulinganisha na dola. Mfano, Ufaransa akasema, naomba kuhakikishiwa kwamba sarafu zangu 5 zitakuwa sawa na dola moja popote duniani bila kujali napitia vita au chochote. Mwingine naye anaweka standard zake.
Waliokuwa kikaoni wote sarafu zao zina nguvu. Hizi nchi nyingine ambazo hazikuwa kwenye kikao hadi leo, thamani ya pesa zao zinaamuliwa na dola anytime. USA anaweza kusheki pesa yako. Kuna vigezo vingi vya thamani ya pesa ya nchi kushuka au kupanda, lakini mara zote anayeweza kuchezesha ni Marekani. Hadi leo unasikia kwenye media pesa nyingi zikilinganishwa na dola ya Marekani. Ni kwa sababu hii ndio world standard ya pesa zote. Jambo la tatu, walikubaliana dola yenyewe ibaki kwenye mfumo wa dhahabu, yaani utaratibu uendelee ule ule kwamba ikiwapo dola kuna dhahabu halisi ya kuibackup. Kwa maneno mengine, Marekani hauruhusiwi kujiprintia pesa ovyo zaidi ya dhahabu ulizonazo. Wakakubaliana na kila mmoja akaweka tiki. Lakini polepole miaka ilivyopita wakaingia wauni wanaowakataga blaza polepole. Kwa sababu fulani fulani Marekani walijikuta wanapigana vita kule Vietnam, wanakopesha nchi nyingine, wanatoa misaada ya chakula, silaha, mitambo na kadhalika. Yaani alikuwa anafanya kama kaka mkubwa wa dunia. Lakini sasa hela iliyokuwa kwenye mzunguko haikuwa inatosha. Wauni wakaona waprinti minoti bila mpangilio. Kisirisiri USA wakaanza kuprinti dola nyingi kuliko akiba ya dhahabu waliokuwa nayo. Dunia haikujua, maana kila mtu alikuwa busy na maendeleo yake. Unajua, hatuipendi pesa ila tunapenda uhuru inayotupatia. Kula tunachotaka, kuvaa na kwenda tunapotaka. So watu walikuwa wanatumia noti kununua na kuuza bila tabu. Lakini baadaye Ufaransa wakageuka jambo squad, wakasema ngashtuka.
Umetukosa kosa ila ngastuka Arif Machale kundesa.
Wakagundua hawa wauni kuna dadeki zao, wanatupa mikaratasi, tunawapa bidhaa halisi, mafuta, dawa na kadhalika, lakini hatuoni dhahabu mpya. Kuna kamchezo. Siku moja Ufaransa ikapakia meli yenye kibunda cha karatasi za dola za Kimarekani kuelekea Fort Knox ilipo hifadhi ya dhahabu ya Marekani na kusema, haya wataalamu, tuna hizi milioni kadhaa, tuletee dhahabu. Wauni wakaangaliana kwanza. Ufaransa ilikuwa imeiamsha dunia. Marekani wakalazimika kuwapa dhahabu halisi kwa mujibu wa mkataba wa Bretton Woods. Ufaransa walisomba zaidi ya tani 191 za dhahabu kutoka 1965 mpaka 1971. Yaani Ufaransa walikuwa wanafanya kama jamaa aliyesikia benki inaweza kufilisika. Na Ujerumani nao wakaona muda wa kuchukua chako mapema. Mataifa mengine ya Ulaya yalianza kupiga mahesabu hayo pia. USA wakasema msiniambie hivyo mimi. Wakajua kama wote wakifanya hivi kufilisika nje nje. Wakagundua kuna mawili tu, lawama au fedhea. Mwamba USA akachagua bora lawama kuliko fedhea. Ukumbuke wakati huu dola imeshatumika sana kwenye biashara kubwa na ndogo duniani kote. Picha linaanza ni Agosti 15, 1971, macho kwenye news. Rais Richard Nixon wa Marekani kwenye TV amekula sura ya mbuzi ya cheki na wowote. Anaitangazia dunia, oya wauni,
I have directed Secretary Connally to suspend temporarily the convertibility of the dollar into gold or other reserve assets, except in amounts and conditions determined to be in the interest of monetary stability and in the best interest of the United States.
nimemwagiza Waziri Connally kusimamisha kwa muda zoezi la ubadilishaji wa dola kuwa dhahabu au mali nyingine za akiba. Hii pesa inasimama kwa uwezo wa uchumi wetu tu, si kwa dhahabu tena.
Full cooperation with the International Monetary Fund and those who trade with us, we will press for the necessary reforms to set up an urgently needed new international monetary system.
Kama una imani tumia, kama huna shauri yako. Dunia ilibaki mdomo wazi. Hadi leo inafahamika kama the Nixon Shock. Yaani mtu mliyekuwa mnamhisi anacheza rafu anaibuka na kuachana live kwamba hiyo ndo itakuwa sheria mpya ya mchezo.
I am determined that the American dollar must never again be a hostage in the hands of international speculators.
Picha linaendelea.
Kama nilivyokuambia, yani madini.com ni zaidi ya chuo. Madini.com wanakuelezea kwa undani zaidi.
Mimi ni mshabiki mkubwa sana, napenda, natamani tungekuwa tunafanya vitu vingi kama hivi.
Afrika, my child, I want you to know that you.
Tunahitaji sana kuikuza jamii yetu kiakili, tuipe chakula cha ubongo.